Moja ya mambo ambayo mmekuwa mkiyapigia kelele tangu wewe uingie kwenye nafasi ya katibu mkuu na vile vile mwenyekiti wa CCM ni swala la ulaji rushwa, kura za watu kupigiwa kura, na hasa hasa kusema hata kauli zimesema kwamba labda chama cha CCM kimeoza kwa upande huo. Safari hii vipi? Dalili zinaonekana bado mambo yako katika kiwango hicho au mambo yanaonekana kutulia, na hatua zipi zimechukuliwa? Kuna watu tayari wameshaanza kukamatwa katika mipango kama hiyo?
Kwanza, kila mwana CCM anapaswa kutii kiapo cha wanachama wake, na kiapo hicho huitwa ahadi za mwana CCM au ahadi za mwanachama wa CCM. Miongoni mwa ahadi ambazo mwanachama yoyote wa CCM huzitoa kwa umma na kwa wanachama wenzake na kwa nafsi yake mwenyewe ni ile ahadi isemayo rushwa ni adui wa haki, sitatoa wala kupokea rushwa. Na kwa kweli rushwa ni adui wa maendeleo. Mimi nalinganisha ubaya wa rushwa na ubaguzi na unyonyaji. Jamii yoyote ambayo itaendekeza vitendo vinavyohusiana na ubaguzi wa aina yoyote au rushwa za aina yoyote au unyonyaji wa aina yoyote, jamii hiyo haiwezi kupata maendeleo, na kwa kweli haiwezi kupata amani na hata umoja. Kwa hiyo nianze, kabla sijajibu swali lako, kuwaomba na kutoa rai kwa wana CCM na Watanzania wenzangu na Waafrika kwa ujumla. Vitendo vya rushwa vinatuchelewesha. Sio rushwa wakati wa uchaguzi, rushwa katika mahusiano yetu yote, yawe ya mahusiano katika biashara, yawe mahusiano katika elimu, yawe mahusiano katika siasa. Ukiona jamii inaendekeza rushwa, inavumilia rushwa, ujue jamii hiyo haifiki mbali, ni swala la wakati. Vivyo hivyo kwa ubaguzi, vivyo hivyo kwa unyonyaji. Na kwa kweli msingi wa chama chetu ni kupigana na vitendo hivyo, vitendo ambavyo ni vya kinyonyaji, vya kidhalimu, vya ubaguzi na vitendo vya rushwa. Nina furaha kwa kweli kusema awamu ya tano imefanya vizuri katika eneo hili ndani ya serikali, na kwa kweli wananchi wengi wameanza kubadilika na wameanza kuwa na mwamko wa kuchukia vitendo vya rushwa. Hata jumuiya ya kimataifa katika eneo hilo inatuheshimu na nchi yetu imeheshimika. Na naweza nikasema hata mafanikio tunayoyapata ikiwemo uchumi wetu kufikia uchumi wa kipato cha kati yametokana kwa kiwango kikubwa na usimamizi wa nidhamu ya kazi, lakini pia na mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Sasa kama tumepata mafanikio ya aina hiyo ndani ya serikali na aliyesimamia ni rais wetu tuliyemtuma akafanye hivyo, na rais huyo huyo ndio mwenyekiti wetu wa chama na ndiye huyo huyo atakayekalia kiti kufanya uteuzi, matarajio yangu ni kwamba kwa wana CCM na hasa wale watakaoteuliwa na vikao vya kitaifa, kwa sababu rushwa mbaya iko katika ngazi hiyo. Rushwa mbaya iko katika nafasi za uongozi wa uwakilishi kwa upande wa Zanzibar, uraisi kwa upande wa Zanzibar, urais wa jamhuri na ubunge. Katika ngazi ya udiwani angalau kuna nafuu, kwa sababu wengi wanaofanya kazi zile ni watu wa kujitolea. Lakini ukija katika ngazi ya kitaifa, kuna baadhi ya watu hutaka kupata uongozi ili waweze kupata nafasi ya kufanya mipango na mipangilio yao binafsi. Na hicho ndio chanzo kikubwa cha utoaji wa rushwa, kwa sababu kama kuna mbunge anayejua uzito wa kazi ya ubunge, mwakilishi anayejua uzito wa kazi hiyo, rais wa Jamhuri ya Muungano au rais wa Zanzibar anayejua uzito wa kazi hiyo na umuhimu wa kazi hiyo na dhamana ya nafasi hiyo, Hawezi kupitapita akitoa rushwa, na wananchi ambao wanajua uzito wa nafasi hizo hawawezi wakapata ushawishi wa kupokea rushwa ili waweze kuamua nani awaongoze. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi ni matarajio yangu kwamba kwa rekodi ambayo rais wetu na mwenyekiti wetu ameiweka ya kupambana na rushwa yeye binafsi kwa usafi wa mikono yake na kusafisha Ikulu lisiwe pango la walanguzi na kushughulikia bila huruma wala uonevu wale wote waliojishughulisha na vitendo vya rushwa, matarajio yangu ni kwamba vitendo hivyo vitapungua. Lakini matarajio yangu ni kwamba TAKUKURU nayo chombo cha kudhibiti rushwa, na upande wa Zanzibar kuna chombo cha kudhibiti rushwa, vyombo hivi visiwaonee haya wale ambao watajaribu kutumia rushwa. Bado mimi napokea taarifa sio nyingi katika maeneo mbalimbali, na tunakusanya taarifa hizo na tunaendelea kuzidadisi na kuzichambua. Napenda kuwahakikishia Watanzania, mtu yoyote atakayethibitika amenunua uongozi hatateuliwa kuongoza CCM, hatapata tiketi ya CCM. Anaweza akafaa katika vyama vingine, na mimi najua kuna vyama vingine vinasubiri watu wa aina hiyo, lakini wale ambao watashindwa kihalali kwa njia za kidemokrasia, nao pia matarajio yangu ni kwamba wataheshimu matokeo, wasiwe watu wa kusingizia kwamba hili na lile limewazuia, ikiwemo kudhani kwamba aliyeshinda katumia rushwa. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kabisa vikao vyote vimeshapewa maelekezo, tumeshafanya semina za makatibu wote nchi nzima wa wilaya ambao ndio wakurugenzi wa uchaguzi. Tumefanya semina kwa makatibu wote wa mikoa nchi nzima ambao ni wakurugenzi wa uchaguzi katika mikoa 32 ya CCM. Tumefanya semina kwa wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa yote 32. Tumefanya semina ya makatibu wa mikoa wa Umoja wa Wanawake Tanzania, na kati ya mambo ambayo tumeyazungumza ni swala la kutenda haki kwa kudhibiti vitendo vya rushwa. Kilichobaki sasa ni haya tunayoyasema yaonekane kwa vitendo, na mimi nadhani maneno yatageuzwa kuwa ya vitendo.